Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Wananchi wangu kama walivyo hapa, sidhani hawa wana nafasi ya kusema watakapotoka hapa watakuwa walimu wa wengine. Kila mmoja atatoka hapa atakwenda kwake na yale aliyoyasikia. Sasa ni vizuri, ningeomba kama inawezekana, tuna uongozi wa kiofisi, yawezekana mnaweza mkachapa hata vitini, kama sio dhambi sheria hizi kuwa wazi, ili viongozi waliopo ambao wapo karibu na wananchi wapatiwe, ili wawaelimishe kwenye mikutano mbalimbali ya hadhara wanapokuwa wanaendesha hadhara, ila kila mmoja aipate hii elimu ili ikamsaidie katika maisha yake na kuishi na jamii anayoishi nayo.
Marehemu alikuwa na wake wengi. Akienda huko anaacha watoto, akienda huko anaacha watoto, akienda huko anaacha watoto, wengine wako hapo, wengine wanaachana, wengine wanafanya hivyo. Lakini inafika wakati wa kufariki, anaanza kusema mtoto fulani kiwanja hiki, mwingine kiwanja hiki, mwingine kiwanja hiki. Anasema kwa nyumba, anawagawia kwa nyumba yule marehemu. Lakini anapowagawia wale watu, mara ya mwisho akasema hivi, hizi mali hivi viwanja nimewagawia watoto, sijampa mama. Na hapa tumesikia kwamba mmiliki wa kwanza ni mama. Na hapa anapokuwa anasema kwamba ninawagawia watoto, alikuwa anataka aache amesawazisha huyu ambaye alienda sija akasimama na huyu ambaye ni mtoto akakosa haki yake. Sasa huyu baba aliacha amefanya hivyo. Mama aliyeenda huko anakuja kusimamia vile vitu. Je, sisi familia tunaposimama kwa kuzuia vile vitu kwa kufuata maneno ya marehemu, sauti ya mwisho ya marehemu, je, tunapovisimamia hawa watoto wajitambue, tunakuwa tumekosea?
Majina yangu naitwa Verena Posiani Gakuba. Changamoto tulizokuwa tunakutana nazo ni kwamba tulikuwa hatuelewi chochote kuhusiana na sheria, hasa upande wa kina mama. Lakini kwa leo tumefurahi kwa sababu tumeelewa, lakini tungependa iwe endelevu kwa kila mwaka wafike ili tuweze kujifunza zaidi na zaidi.
Jina langu ni Fredrick Makamba, ni mwanasheria kutoka Wizara ya Katiba na Sheria. Na huduma ya msaada wa kisheria Mama Samia inayoendelea mkoani Katavi katika halmashauri ya Tanganyika na halmashauri zingine. Huku lengo kubwa ilikuwa ni kutatua changamoto za wananchi ambao hawana uwezo wa kugharamia mashauri yao mahakamani ama ambao hawana uwezo wa kuwalipa mawakili. Lengo ni kuwapa huo msaada wa kisheria na kuwapatia elimu katika masuala ya ardhi, ndoa, ukatili wa kijinsia, uvunjifu wa utawala bora, mirathi na kuandaa wosia. Lakini katika zoezi hili changamoto tulizokutana nazo nyingi sana ni changamoto za ardhi, watu kutokuwa na elimu ya ardhi. Watu wengi wanagombania mipaka, watu wengi kuazimana ardhi pasipo makubaliano, afu baadaye wanageukana. Lakini pia changamoto nyingine tumeikuta ulawiti na ubakaji. Watoto wa miaka 8, 13 wanafanyiwa vitendo vya ukatili pamoja na kubakwa na watu wazima wenye miaka 46 mpaka 50. Lakini baadhi ya matukio hayo tumeyaelekeza kwenye mamlaka husika na yamekwisha kuchukuliwa hatua ili utaratibu mwingine ufanyike.
Hii ni Bugoma TV. Habari.